Anafahamika vyema zaidi kama True Boy, lakini rais wa mtaa pia ni jina lake vile vile. Mbabe asiyeogopa ni identity yake kubwa zaidi, lakini msema kweli asiyejificha, hiyo ni sifa yake kubwa mtaani. Anaitwa Nay wa Mitego, na yeye akaamua arukie na kutoa wazo lake juu ya yale yanayoendelea katika mitandao ya kijamii na watu wakizungumza mambo mengi na kadha wa kadha, huku akitambua fika kabisa kwamba Alikiba anastahili heshima yake, lakini hakutakiwa kujibizana na watu ambao yeye amesema ni wapuuzi wanaotakiwa kupuuziwa vile vile. Ujumbe wake unasomeka hivi: hivi msanii unaanzaje kulaumu kuto kuwepo kwenye top 10 ya mtu kama Salam na Babu Tale? Mtu mwenyewe ana wasanii wake kawaweka juu kwenye hiyo chat na dunia inajua hawajafanya vizuri. Unaanzaje kulalamika au kumind? Jifunzeni kupuuza ujinga ndugu wasanii. Wananchi wanajua mtaani nani kafanya vizuri huu mwaka. Yes, hiyo ilikuwa ni kauli ya Nay wa Mitego. Nini maoni yako kutokana na hiki alichokizungumza Baba Yaga kwamba kuna umuhimu wa kupuuza baadhi ya mambo? Alikiba hakutakiwa kuwajibu wala kuwazungumzia lolote. Maoni yako ni muhimu zaidi, acha upande wa comment hapo. Tufuate Instagram kwa jina la Hatua TV. Pia tujulishe zaidi kwa maoni, ushauri na mambo kadha wa kadha, tushare huko. Unaweza kutu DM pia kwa kutuambia chochote kile. Mimi ni David Moktalo, Hatua TV with you everywhere.